Sura ya 6 aya ya 39 hadi ya 45. Yesu aliwaambia mithali, je, kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi awe mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, "Ndugu yangu, niache nikutoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako," nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, toe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yamjazayo moyo wake. Neno la Bwana. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei 2025,
Mahujaji wa matumaini.
Mahujaji wa matumaini.
Jubilei 2025.
Ndugu zangu wapendwa, wazungu wako na msemo wao unaosema "Everybody is wise before he speaks," kwamba kila mtu anadhaniwa kuwa na busara, kuwa na hekima kabla hajafungua kinywa chake. Na ndiyo maana katika masomo yetu ya leo yanatualika kuwapa watu enzi au kuwagredi watu kutokana na matendo yao, kwamba matendo yao yatatusaidia sisi kuwatambua watu ni wa namna gani. Ndio maana katika somo la kwanza katika kitabu cha Yoshua bin Sira natuambia kwamba matunda ya mti huonyesha ulimaji wake. Vile vile kujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usijemsikia anajadili, kwamba kabla hujamsikia akisema ni ngumu kujua mtu huyu ni wa namna gani hasa, kwa sababu huenda ukaonekana una sura ya upole kweli, lakini je, matendo yako yanaakisi muonekano wako? Tunaweza kuyafupisha kabisa masomo yetu ya leo katika maneno machache kwamba matendo yetu yanabeba utambulisho wetu, namna yetu tunavyotenda.
Kubatizwa, wala haitoshi tu kuwa padre, wala haitoshi tu kuwa mtawa, tena haitoshi tu kuwa mwanandoa, baba wa familia au mama wa familia au kijana katika ukamilifu wako wa ufuasi. Hayo yote mwisho wa siku yanapaswa kudhihirishwa na matendo yetu, kwamba yale tunayoyatenda yafananie sasa wito wetu, yafananie ubatizo wetu, yafananie maisha yangu kama padre, yafananie maisha yako kama mtawa, yafananie maisha yako kama mwanandoa, yafananie maisha yako kama kijana Mkristo Mkatoliki. Kumbe ndugu zangu wapendwa, matendo yetu ndiyo yanayoweza kutudhihirishia sisi hasa tuko watu wa imani ipi, kwamba imani yetu iko thabiti kwa kiasi gani. Inapimwa na kwa namna tunavyotenda. Mathayo Mwinjili katika Injili yake sura ya 5 aya 19 anatualika kusema kwamba nuru yenu iangaze na watu wayatambue, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kumbe matendo yetu mema ndiyo yanayobeba utambulisho wetu, ndugu zangu wapendwa. Na Injili ya leo inatuambia mti mwema hutambulikana kwa matunda yake, kadhalika na mti mbaya hutambulikana kwa matunda yake. Sisi tulio wafuasi wa Kristo tunaitwa kuwa sehemu ya mti ulio mwema, mti mzuri ambao kwa wenyewe utatoa matunda yaliyo mazuri. Lakini si ajabu kuona kwamba tunaweza kuwa wafuasi wa Kristo lakini tukamilikiwa na matendo mabaya, tukazaa matunda mabaya. Hatupasi kuwa wa mtindo huo. Wale tunaoamini na kumuungama Kristo kama Mungu wetu, tunapaswa kuwa mti mzuri ambao kwa wenyewe utazaa matunda yaliyo mazuri. Mti mwema hutambulikana kwa matendo yake, kadhalika na mti mbaya unatambulikana kwa matendo yake. Leo tunapojifunza na kusikia maandiko haya matakatifu yakisomwa mbele yetu, ni mwaliko kwetu sasa kurudi katika uhalisia wa maisha yetu, kutafakari maisha yetu ya kawaida kabisa, na hivyo kuyaweka katika uhalisia wake, kuona je, matendo yetu sasa sisi kila mmoja kwa kadiri ya nafasi yake ni matendo ya namna gani? Hiki ambacho Injili yetu inatuambia kwamba mti mzuri unatambulikana kwa matunda yake na mti mbaya unatambulikana kwa matunda yake. Sisi tunatoa matunda gani? Mimi kama padre, watu wakiniona, je, wanauona upadre ndani yangu au wanaona kama msela fulani hivi, muuni fulani hivi ambaye amejichanganya? Wakikuona kama mtawa, je, wanauona utawa ndani mwako? Wanaona upendo ule wa Mama Bikira Maria ndani mwako, ukarimu ule, moyo ule wa kujali na kuthamini. Wakikuona kama baba, watoto wako wanajivunia kusema kwamba huyu ni baba yetu, wanajivunia kusema kwamba huyu ni mama yetu. Wazazi wakikuona kijana wanajivunia kusema huyu ni kijana wetu. Hawezi kujivunia isipokuwa kwa ushuhuda wa matendo yako. Kumbe ndugu zangu wapendwa, leo tunaalikwa kurudi kutafakari maisha yetu ya kawaida kabisa. Tunatoa matunda yapi? Tunatenda yapi katika maisha yetu ya kawaida? Sababu ndugu zangu wapendwa, hayo matendo tunayoyatenda ndiyo mwisho wa siku yanabeba hukumu yetu. Yohane katika kitabu chake cha Ufunuo anatuambia vizuri kabisa, matendo ya wenye haki yaambatana nao. Anapotuambia hivyo, anatukumbusha kwamba hata matendo ya wale wasiotenda kwa haki yanaambatana nao hata baada ya maisha ya hapa duniani. Kumbe ndugu zangu wapendwa, matendo mema ni uwekezaji. Tunapotenda mema tunawekeza, hayo yatatufaidia baadaye. Kadhalika tunapotenda mabaya tunawekeza. Itakapofika wakati wa kutolea hesabu juu ya matendo yetu, itaangaliwa tulitenda kwa kiasi gani kwa habari ya matendo mema, pia tulitenda kwa Kiasi gani kwa habari ya matendo yasiyo mema. Tumwombe Mungu atusaidie kweli kuwa sehemu ya mti mzuri, hivyo kwamba watu wakituona sisi wamtukuze Baba yetu wa mbinguni. Matunda hayo yatokanayo na mti ulio mzuri ni yapi sasa, ndugu zangu wapendwa? Yanafungamishwa katika tunda kubwa zaidi ambalo ni upendo. Upendo ambao Paulo mtume anatualika katika waraka wake ule kwa Wakorinto, upendo ambao unatusukuma kuvumiliana, upendo ambao hauhesabu mabaya, upendo ambao hauchukulii ubinafsi, upendo ambao uko tayari kutupokea sote katika utofauti wetu. Kumbe tunapoalikwa leo kuzaa matunda mema, tunaalikwa kuwa watu wa msamaha, watu wa upendo, watu wa huruma, watu wa kujali. Na kwa namna hiyo sasa ndiyo maana katika Injili hii mwanzoni kabisa Yesu anatuambia kwamba haiwezekani kipofu akamuongoza kipofu mwenzake, kwamba kama una matendo yasiyofaa hauna nguvu ya kuongoza mwingine. Ndugu zangu wapendwa, sisi kila mmoja kwa nafasi yetu ni kiongozi. Ni kiongozi kwa nafasi yako, kiongozi wa maisha yako, kiongozi katika kundi ulilopewa, na kwa ukubwa na kwa ukubwa mpaka wakati ambapo huenda ukapewa mamlaka makubwa zaidi. Kumbe kila mmoja kwa nafasi yake ni kiongozi. Leo Kristo anatukumbusha wajibu wetu sasa kama viongozi, kwamba tunayo dhamana ya kuwasaidia wale walio chini yetu, wale walio nyuma yetu, kuwapa mifano iliyo mizuri, kuwapa maelekezo yaliyo mazuri, kuwapa miongozo iliyo mizuri, kwa sababu haiwezekani kipofu kumuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Waswahili wako na msemo unaosema kwamba cheo au wadhifa ni dhamana. Kama dhamana, tunakudai kutolea hesabu juu ya dhamana hiyo, juu ya utumishi huo, juu ya wajibu huo. Mimi na wewe tumetwikwa wajibu kwa namna mbalimbali. Je, tunazitumikiaje wajibu zetu? Wale walio nyuma yetu wanaosubiria kupata miongozo yetu wanajifunza kipi kutoka kwetu? Kama padri, natoa mifano gani kwa waumini wangu? Kama mtawa, natoa mifano gani kwa waumini katika kutumikia, katika kutimiza wajibu wangu? Kama baba kwenye familia, ninatoa mifano gani kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa jamii? Kadhalika kama mama, kama kijana pia, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuna kundi nyuma yetu linatutazama ambalo kwa lenyewe linasubiri sisi tutende ili wao wafuate. Kumbe tunayo dhamana ya kuwasaidia wengine. Mwisho wa siku wakiyaona matendo yetu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Kumbe ndugu zangu wapendwa, kwa nafasi zetu sasa, tunaposhindwa kuwasaidia wengine, tunaposhindwa kuwaongoza wengine katika misingi iliyo mizuri, katika mifano iliyo mizuri, ni kwamba tunawapoteza, tunawapeleka kwenye dhambi, na kwa vyovyote vile itatudai hukumu, itatudai adhabu. Tutapaswa kulipia gharama za hasara ambazo tumewasababishia wale ambao walisubiri kujifunza kutoka kwetu. Tumwombe Mungu atusaidie sisi ambao tuna wajibu katika kuwasaidia wengine, tutumikie kwa uaminifu, tutumikie kwa uadilifu, tutoe mifano iliyo mizuri kwa wengine. Lakini ndugu zangu wapendwa, daima hauwezi kutoa usichokuwa nacho. Kama wewe ndani mwako hakuna uadilifu, walio chini yako hawawezi kujifunza uadilifu kutoka kwako, kwa sababu uadilifu sio sehemu yako. Kama wewe ni mlevi, amini utatoa mifano ya ulevi kwa walio chini yako, na hivyo daima kama ni baba kwenye familia, watoto wako wataendelea kujifunza, kumbe ili kuwa baba, kuonyesha baba ni mwamba, lazima niingie ndani nimelewa, nimpige mama, nimpige watoto. Watajifunza hivyo kwa sababu ndicho ulicho nacho. You can't give what you don't have. Huwezi kutoa usichokuwa nacho. Kumbe tunapotambua kwamba tunayo dhamana ya kuwasaidia wengine, ni fursa pia kwa kufikiri, kutafakari, nina nini sasa mimi? Kwenye hazina ya moyo wako umejaza nini? Ili pale Uwasaidie kulingana na vile ulivyo navyo ndani, kwa sababu mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya. Mimi na wewe tumewekeza nini katika mioyo yetu, ndugu zangu wapendwa? Je, tumewekeza chuki? Tumewekeza ubinafsi? Tumewekeza zinaa? Tumewekeza uasherati, roho mbaya, masimango, masengenyo? Huenda tumewekeza hayo. Kama tumewekeza hayo, tuamini kwa vyovyote vile tutakapolazimika kutolea mifano kwa wengine walio chini yetu, tutatoa mifano ya vile tulivyo navyo, na kwa jinsi hiyo tutatoa mifano iliyo mibaya. Tumwombe Mungu atusaidie tuwekeze katika yaliyo mema, ili tuwasaidie wale walio chini yetu kujifunza katika misingi iliyo mizuri, mifano iliyo mizuri kutoka kwetu, tukiamini itatupasa kutolea hesabu juu ya utumishi wetu, kila mmoja kwa kadiri ya nafasi yake. Na Kristo anatukumbusha jambo lingine katika Injili ya leo kwamba sisi sote mbele ya Mungu tu wa dhambi, tu dhaifu, tu wanyonge, tu duni, ambao kwa vyovyote vile tunahitaji huruma ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, na kama sote mbele ya Mungu tu wa dhambi na wanyonge ambao tunahitaji huruma yake, hakuna hata mmoja ambaye anapaswa kumtazama mwenzake kama mdhambi kupindukia. Na ndio maana tunaambiwa leo, mnafiki wewe, haupaswi kutazama kibanzi kilicho katika jicho la mwenzako ili hali umeacha kutoa boriti iliyoko katika jicho lako. Mara nyingi sisi kama wanadamu tu wepesi kuyatazama madhaifu ya wengine na kuwasotea vidole, fulani ni mdhambi, fulani ni mdhambi, fulani ni mtu wa namna hii. Lakini je, tunapata fursa ya kurudi katika undani wa maisha yetu, kuzichunguza dhamiri zetu? Yesu katika maisha yake wakati fulani walimletea mwanamke ambaye alishutumiwa kwa ukahaba, na hivyo wazee, vijana, watu wengi wakamfuata wakisema, huyu amekamatwa katika dhambi ya uzinifu na kwa sheria zetu anapaswa kupigwa mawe. Kristo akachora chini akawaambia, yule asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia mawe. Bwana mkubwa akaendelea kufanya bizinesi zake pale chini. Aliponyanyuka hivi, tunaambiwa na Injili kwamba kuanzia yule aliye mzee mpaka yule aliye kijana hakuwepo mahali pale, kwa sababu Kristo aliwaalika wazee wale na watu wale watafakari katika maisha yao ya kiroho. Je, wao ni wasafi kiasi hicho? Wao ni bora kiasi hicho? Wao ni wa maana kiasi hicho? Na Injili inatuambia mioyo yetu isipotushtaki, tuna ujasiri ndani mwetu. Kwa vyovyote vile dhamiri zao ziliwashtaki, wakasema huenda sisi ni wabovu kuliko mwanamke huyu. Kila mmoja akala winga, akachora, akasepa. Kristo anapokuja kucheki hivi, amekuta ile binti peke yake. Naambia wako wapi? Wamesepa, wametambua kwamba wao ni wadhambi. Na hivyo anamwambia nenda zako, wala usitende dhambi tena. Ndugu zangu wapendwa, ni mwaliko kwetu pia katika kuishi kwetu, huenda tukawa wepesi kwa hukumu wengine, kuwaona wengine ni wadhambi kweli kupindukia, na sisi tukajihesabia haki, tukajiona sisi ni bora, sisi ni wa maana, sisi ni wana wapendwa. Leo tunaalikwa kurudi katika maisha yetu ya ndani, kutafakari upya uhusiano wetu na Mungu. Je, tuko wasafi kwa kiasi gani? Natuambia Waswahili kwamba unapomsotea mwenzako kidole hiki kimoja, vidole karibia vitatu vyote vinakutazama wewe, vinakukumbusha kwamba hauko mkamilifu, hauko mkamilifu. Mimi na wewe hatuko wakamilifu, hatuko watu wema kiasi hicho, tu wadhambi, wadhambi ambao tunahitaji huruma ya Mungu tusaidie katika maisha yetu. Twende mbele ya Mungu tukiomba huruma na msamaha. Kwa namna ya pekee tunapojiandaa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ni kipindi cha kuuisha upya uhusiano wetu na Mungu, ni kipindi cha kujisalimisha kwa Mungu, kumwambia Mungu, nimekukosea, nimekosa vya kutosha, naomba huruma yako, ninaomba msamaha wako, nataka kuwa mwana wako tena. Hivyo Mungu ambaye daima hakuhesabii wingi wa dhambi zetu wala ukubwa wa dhambi zetu, apokee unyonge wetu, apokee toba zetu za dhati, atusamehe dhambi zetu, mwisho wa siku atufanye Mungu Mwenyezi ambaye daima ni mwingi wa huruma na upendo aendelee kuyaimarisha maisha yetu, na hivyo tuwe watu wa kutenda yaliyo mema. Mwisho wa siku watu watakapotuona watuone kweli tunafanania, wasione kwamba tunahudhuria kanisani lakini hatufananii. Huyu ni mwanakwaya lakini mbona hafananii na wanakwaya? Ukirudi huko hivi mtaani, wewe ndio mtu wa dhuluma, kuchonganisha, kufanya yaani watu wakakuona unakuja kanisani na unaporudi kwenye jamii kule hivi waone yes, kuna kitu. Yaani watu wasije wakashindwa kukutofautisha wewe na msela fulani kule hivi ambaye huwa hata ashiriki kabisa kanisani, aji zaka hatoi nini hafanyi. Itakuwa ni jambo la ajabu. Unajinyima na kanisani unakuja unafanya nini, lakini kama ukirudi kule hivi unajichanganya nao, watu wakiwakuta hivyo wanashindwa kukutofautisha. Ukimkuta padri na mtu mwingine hapa hivi, yani wanashindwa kutofautisha, huyu ni padri hapa. Lazima mwisho wa siku Ukristo wetu utofautishe, watu wakikuona waone kuna utofauti. Injili ya wiki iliyopita ilituambia, kwa sababu kama tukiwasamehe wanaotusamehe sisi tutapata thawabu gani? Ukristo wetu unatudai kufanya zaidi ya kawaida. Injili iliyopita ilituambia kwamba kwa sababu hata waovu wanafanya kama hayo. Sisi tukiwa wafuasi wa Kristo, ndugu zangu wapendwa, tunadaiwa kufanya zaidi ya kawaida, na hatuwezi kufanya zaidi ya kawaida kama hatujamruhusu Mungu ayaongoze, ayaangaze, ayaratibishe maisha yetu. Tumwombe Mungu aendelee kutusaidia na kutusimamia ili daima tutambulikane kwa matendo yetu mema na watu wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Tumsifu Yesu